Kwa majina naitwa Saidi Kagomba, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama wa bodaboda na bajaji, lakini vile vile na kaimu taifa. Moja, ndugu waandishi wa habari, sisi kama madereva wa bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, kwanza hatufurahishwi na kitendo cha hii ambayo tunasikia utekaji tekaji. Lakini pili, tumeona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan naye hakufurahishwa na vitendo hivi, ametoa maelekezo kuhusu utekaji tekaji. Tume ambayo imepewa maelekezo hayo kwamba itende haki na kuweza kuelekeza nini kilichofanyika na kina nani wanaofanya mambo hayo. Lakini ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa kwa jambo la kuonekana sisi waendesha bodaboda na bajaji kwamba tarehe 23 ya mwezi huu wa 9 2024 kwamba tutashiriki katika maandamano. La kwanza, waendesha bodaboda na bajaji wa mkoa wa Dar es Salaam na taifa kwa ujumla hatutoshiriki katika maandamano hayo. Na niseme tu, tunu ya amani yetu ni kubwa sana. Leo hii sisi kama wasafirishaji, utakapotokea uvunjifu wa amani, sidhani kama tunaweza tukambeba abiria yoyote wa kuweza kumsafirisha kwenda sehemu nyingine. Lakini pili, tunaweza tukaishi kwa wasiwasi. Tunaona nchi jirani wenzetu wanakuwa wamebeba vigodoro, wana watoto wadogo, wanakwenda. Kwa hiyo unapotokea uvunjifu wa amani, hata mali zako ulizokuwa nazo huwezi ukathamini, huwezi kuondoka na nyumba, huwezi ukakimbia na gari lako, wala huwezi ukakimbia na bodaboda. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa waendesha bodaboda ndani ya mkoa wa Dar es Salaam tumemuona Mheshimiwa Rais, na nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa jitihada ambazo ameweza kuzichukua, na juzi tena tumeona amewaita makamishna kuwapa maelekezo nini kifanyike. Lakini pili au tatu, Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo ya maridhiano. Kama kuna matatizo au viongozi wa kisiasa au viongozi wa kiserikali waweze kukaa chini na waweze kuangalia jambo gani ambalo linaathiri nchi yetu, jambo gani ambalo halihitajiki katika nchi yetu, na wao kama viongozi waweze kukaa na kudiskasi na kuweka hili jambo vizuri ili Watanzania tuweze kuishi kwa amani. Kwa hiyo kwa mafupi haya napenda kumalizia kwamba kwa mahojiano haya natoa wito wangu kwa madereva wote wa bodaboda na bajaji, siku ya tarehe 23 waendelee na utaratibu wao wa kufanya kazi, wasishiriki katika maendeleo yoyote. Na ninahubiri tena, amani katika nchi za Afrika naona zimebaki ni nchi mbili, zilikuwa tatu, tunaona huko. Kwa hiyo tusirudie pale na tusichezee hata theluthi amani ya tunu ya nchi yetu. Kwa haya machache, napenda kutoa maelekezo kwamba vijana wa bodaboda na bajaji tuendelee kufanya shughuli zetu za usafirishaji abiria.